Akaanza kunifunulia kuna chumba cha maombi state ya Missouri. Bwana akaanza kunifunulia sana chumba hicho. Mara tena Bwana ananifunulia kwamba ndiyo sehemu ambayo nitapokea nguvu za kiroho. Ora kala ya matrim. Kwenye maono moja, hii ilikuwa ni maono ya kwanza. Ninajazwa na Roho Mtakatifu. Nimekuwa niko ndani, bado sijafika hata ndani ya chumba. Nilikuwa bado sijawahi kufika ndani ya chumba cha maombi. Nimekuwa ninafunga macho ndani ya hayo maono. Nikasikia sauti. Sauti ya huyo mama wa chumba. Sauti hiyo imekuwa inaimba mwimbo, Holy, holy are you Lord God Almighty, worthy is the Lamb. Lakini imekuwa ni tafakari, sijawahi kufika ndani ya chumba hicho, lakini muonekano ulalama trim mote kasalari. Nimekuwa ninafumba macho, nikaona mkono wake unakuja na umenishika hapa. Aliponishika ghafla, hii trematis, nikajazwa na Roho Mtakatifu, nikaanza kunena kwa lugha mola tesa dramadai, nikanena kwa lugha sana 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 sana, nikajana mpaka nikapofushwa macho, nikawa kipofu. Kukapita siku kadhaa niko kipofu ndani ya maono. Lakini sasa nilipoamka, Mungu ni wa ajabu sana ndugu zangu. Oh, Trematas. Ilikuwa ni mara kwanza yangu ninamuona nabii anatabiri kwa muda wa masaa mawili. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Ilikuwa ni mara kwanza yangu ninaona mtumishi wa Mungu anatafsiri lugha. Kilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa naona, isipokuwa ndio karama ipo, lakini kuiona hiyo karama, Mungu ni mwema sana. Nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia mama huyo. Nimejifunza umuhimu wa maombi ya muda mrefu. Umuhimu wa maombi wa muda mrefu. Mtumishi wa Mungu hawezi ukawa mtumishi na auombi muda mrefu. Ola lase, bado hujakamilika kuwa mtumishi.